Shika mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate dry ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda huu.
Nimelipia brother yake school fees ya high school yote. Venye tunaongea hivi, kuna ujenzi inaendelea kwao, nyumba ya mamake.
Ni wewe unasema.
Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of na Kituo Smart KE TV. Tulikuwa tumeitwa na client wetu tukuje tumfanyie kazi fulani, na kuna maeneo tumekuja kufanya kazi na client anasema anatujua, na sitaki tuongee sana kama tunajuana ama hatujuani, but leo ni ile siku client ametuita akatuambia tutembee huku na kuna kazi anataka tumfanyie. Maeneo sitasema tuko wapi, but we normally try our best to make sure that kila kitu iko sawa. Nikiongea hivi tumefika maeneo ndio hii, na jamaa I think ndio hiyo, I think jamaa ndio hiyo, acha tupatane na yeye maybe atuelezee kulikuwa namna gani ama kuko aje. Kuja nasi. Ni aje baba? Uko namna gani? Ah, ni wewe? Mimi nimefika na nimefika kama nimeliwasha.
Asante sana manzee kwa kukuja. Afadhali wewe ungenisikiliza. Maana unajua vitu zingine saa zingine inakataa mtu anaamua afadhali public inaweza kukusaidia.
So bro, kwanza unaitwa nani?
Mimi mwenyewe naitwa Milton.
Milton.
Yeah. Sasa
Tulikuwa tushaelewana tutarekodi. Nitakuwekea tu hii tuendelee na mambo yetu.
Yeah, so nimekuwa na some kind of uncertainty for the last 4 months. Yeah, so mimi naye unajua saa zingine ni nini kitu inaweza kukulemea kusolve wewe mwenyewe. So naamua at least kuna mtu mwenye ako na experience because si ati kuna kila mtu anajua kila kitu.
Ni ukweli.
Sasa saa zingine mtu you seek help. So unaona hata daktari hawezi jitibu.
Daktari hawezi jitibu.
So unaenda kwa daktari mwenye ako na experience pia anakutibu. So mimi nimekuita, unajua nimefika like one hour ago, I think one hour ago. Nimekaa kwa nyumba, kuna mtu na imekuwa kitu yenye imekuwa ikiendelea for so long.
Ulikuwa umenipigia simu ukasema nikaange ready. Ndio ukinipigia simu nitokange.
Ukae ready. Utatokea ukuja unisaidie.
Yes.
So nimekaa hapo kwa nyumba, sijamuona mwanamke mwenyewe ambaye mimi nimeoa. Unaona? Sasa imekuwa nadhani ni kama ni desert. Unaona?
Bro, unaishi wapi?
Ah, naishi tu hapa.
Tunaweza ingia kwa nyumba maybe tuongelee huko. Sasa venye umeingia kwa nyumba kukakuaje?
So kufika huko,
Ndugu yangu.
Fika huko napata nyumba iko disorganized. Mtoto hata alikuwa amejikunia, ni mimi tu
Umemtengeneza.
nimekuja kwa duka hapa kuchukua pampers.
Kwa duka hapa.
Nimetoka hapa kwa duka kuchukua pampers. Nitengeneze mtoto maana unajua huwezi pata mtoto na uache tu hivyo.
Mtoto ni wako. Kukakuaje?
So
Ingia, ingia, ingia.
So nimekaa hapo just alone for one hour. Sijamuona. Sasa sijui ameenda wapi, sijui, sielewi kabisa. But unajua bro, kuna vitu zingine zikiendelea hivi inakuwa ngumu sana kwako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kama mwanaume, unajua watu wanadhaningi mwanaume ni kujikaza. Lakini it reaches a point yenye kuna breaking point. So before nifike breaking point yenye inafanya mpaka mtu anafikiria mambo ingine, angalau nitengeneze tengeneze nione kama itaweza.
Na ndugu yangu, huyu mwanamke unamshuku ama umekuwa ukimshuku?
For the last 2 months nilikuwa na mshuku. Nimekuwa nikimshuku kwa sababu kuna vitu mtu anaweza kuwa akifanya, unaona instincts zako zinakataa.
Zinakataa.
Na unajua watu wanasemanga instincts never lie. Na kama instinct hailai, unatafuta evidence. So
Sasa evidence umetafuta.
So kuna ma evidence unaona sasa, hata kwa nyumba wewe ukiingia wewe mwenyewe utaona tu inakaa mtu Hajali familia yake. Na kwa kiukweli naye yeye huko nje utapata ameng'ara vizuri, ameng'ara vizuri sana, lakini sasa nyumba yenyewe hajang'arisha, unaona. Na sasa unashindwa uko na msaidizi kwa nyumba ama unaishi peke yako, because unajua kama ungekuwa unaishi peke yako unajua venye unajipanga. Na sasa
So swali langu ningependa kuuliza, hapa ndo kwako.
Hapa ndo kwangu.
Sasa hayuko kwa nyumba?
Hayuko, si nimekaa hapa.
Umekaa muda upi sasa?
Nimekaa 1 hour.
Na umejaribu kumpigia simu?
Jaribu kumpigia simu, mara ya kwanza hakuwa anashika. Mara ya pili imeshikwa na ikakatwa instant, so sijui
Hamjaweza kuongea naye.
Tujaweza kuongea sana.
So unaweza tu ingia maybe tuone utuelezee ukiwa ndani. Juu pia si vizuri mambo yako kuanika anika, pia majirani wanaona, unaona. So tunaweza tu ingia, si ndio?
Haya, karibuni.
Acha tutoe viatu.
Ma?
Hii ndio mtoto?
Sasa ona.
Ameacha mtoto hapa? Na ni anapea mtoto mkate.
Mkate bana, angalia mama.
Kai. Mtoto anakula mkate dry.
Bana.
Mtoto ashika mkate hapa.
Chukua.
Anapea mtoto mkate dry ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda upi na siko baya? Nyumba inakaa hivi.
Sasa imagine, so this is a problem that I have to go through all the time. Just imagine. Sasa hata unashindwa huyu sasa ni mtu wa aina gani, eh? Bro, unajua kuna vitu zingine si mzuri ukifanyiwa kwa nyumba. Maana huyu ni mwanamke mwenye nimeamini. Kuharibia kabisa. What can make kuja mama? What can make even kukasirika kabisa ni yale unamfanyia. Unaona? Kwa sababu huwezi kuwa unafanyia mtu mambo mengine na uexpect kukuwa na good return, lakini huyu mtu mwenyewe anaku Just imagine.
Sasa hii ni nini? Hii ni unga. Viatu kwa kiti.
Sasa
Mtoto anapewa mkate dry.
hata nikifikiria na
Sasa ndugu yangu, ukasema kukakuaje sasa?
Huyu dem
Watu wako na mabibi direct. Kai.
Nimelipia brother yake school fees ya high school yote, akamaliza shule. Amemaliza, imagine, extra county school. Si ati ni shule si expensive, ni expensive.
Si local.
Si vitu ya maploti. Huyu msichana bro, kwao mimi kivyangu nilipata kwao hawana kitu, hawana chochote. Unaona wale wazazi wanajuanga mtoto wangu atanitoa katika hali fulani. Yeye ndio first born kwao.
Huyu demu.
Ni mimi ndio, mimi nilivyompata. At first kila kitu ilikuwa sawa, nikakubali. Hata saa hii
Bro, usilie. Bro, unalia na feel pain yako. The way you cry, the way umefanya ni feel pain.
Penye tunaongea hivi, kuna ujenzi inaendelea kwao, nyumba ya mamake, na ni mimi ndio nasimamia.
Ni wewe unasema nyumba ya mamake.
Just imagine. Haya, kuna huyo brother yake ambaye nimelipia school fees. Ku make it worse, kuna wakati babake alipata ajali akavunjika mguu. I was the one who took care of that bill. Just imagine, and then mtu anakufanyia mambo kama haya. Imagine.
So bro, do you uko sure that huyu mwanamke anakupenda? Wenye mnakaa na yeye anakupenda?
For now I have doubts.
You have doubts.
Siko 100% sure.
Umewahi mshuku na mtu?
Mara kadhaa.
But hauna evidence.
Evidence sina. But nikitaka evidence naweza pata tu.
Unaona? Mtoto amekuwa peke yake. So imagine mtoto kama alikuwa analia hivi peke yake.
Mtoto amekuwa analia kwa nyumba peke yake.
Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers. I'm very much sure. Si hivyo venye nadhani ati ni mtu mwenye naweza nafaa kutrust. No, I don't think so.
You don't trust her.
I don't trust her.
So bro, wewe unatakaje? What do you want? Tuko hapa kwako na maybe labda tutoke na solution. What do you want?
First of all, mimi nataka kuja hapa pia yeye nijue hali yake, yeye mwenyewe anafikiria aje.
Bro, nikuulize, before ukuje umkose, hii kitu imehappen mara ngapi? Ama wewe ulijuaje hayuko? Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi ni mwanabiashara. So most of the time mi siko. The previous job yenye nilikuwa nafanya niliacha. So unajua mtu akipata greener pasture. Yeah. So niliacha ile ilikuwa inaniweka narudi kwa nyumba on time. So schedule yangu ilikuwa imejulikana. Naweza enda 8 narudi kitu 5
jioni, but hiyo haiko.
So right now mi naweza toka niende hata for 3 days ndio nirudi, unaona? So which means I can just make some technical appearance without yeye kujua.
Kujua.
So I think hiyo amechukulia advantage because sasa anajua naweza enda for 3 days nini nini. Unaona day one. Day one nikienda anajua sitarudi. Ndio maana nilivyotoka jana nimerudi leo. Because mimi nilitaka ni
Na hii kutoka kwako ilikuwa kutaka kujua penye yako intentionally, ama wewe ulitoka umekuja ukamkosa hayuko?
Literally si kwenda kazi.
Juu ulinipigia simu jana uniambia nikuwe ready in case of anything nikuje.
Sikuwa naenda kazi. Nilitaka tu kujua kiini. Ni kwa nini saa zingine napigiwa simu na jirani ati mtoto ako peke yake kwa nyumba analia.
Unapigiwanga simu na majirani?
Na jirani ananiambia anapiga simu mtoto analia. Unajua most hawa jirani hawana namba yake cause mimi ndo wanajua. So unatoka unapigiwa simu mtoto analia, ndio sasa tena wewe upige simu nyumbani, mtu anakuambia ati mimi umenipigia simu niko kwa nyumba na mtoto huyo mwenye analia. Unaona? So nilimwambia naenda kazi. Hata sikuenda mbali. Naenda tu nika book room hapo nikalala. So nimekuja.
Umekuja umemkosa.
Abruptly.
Umepata mtoto wapi?
Mtoto nimepata kama amelala huko kwa kitanda. Amejinyaa mwenyewe. Unaona?
So unaweza jaribu kumpigia simu ili tujue ako wapi.
Labda tunaweza mpigia.
But ukitaka vizuri utampigia na simu yangu ama yako pia wewe.
Yangu hata shika. Kama ako na mama tunaweza piga na yako.
Unajua namba yako, weka hapa umpigie. Maybe umdanganye wewe uko kazini, mdanganye tu niko kazini.
Yeah.
Weka namba yake hapo, mdanganye tu uko kazini na umuulize uko wapi. Maybe kuna emergency kidogo, that's why nimekupigia na hii namba. Yaani wewe be you. Muulize mtoto anaendelea aje. Ndio tujue ako wapi, atakwambia ako wapi.
Sawa. Sawa. No.
Umesema sasa hivi unamaliza hapa wanawa.
Nimemaliza hapa wana kama hayuko.
Hayuko. Na ukipiga simu haipatikani. So unaweza fikiria ameenda wapi sasa?
Hapatikani. Ako tu kwa hiyo mambo yake juu mimi nashuku sana.
Unamshuku anafanya, andika namba yake. Unamshuku anafanya usharati.
Tunaweka loudspeaker.
Tutaweka loudspeaker, andika namba yake. Andika tu namba yake tuweze kumpigia. Sawa, acha tupige tu tuweke loudspeaker tusikie anasema namna gani. Acha niweke hivi. Tuone anasema namna gani. Tumsikize tu. We, wanawake. Sasa mama ako wapi?
Angekuwa mtoto wa kuongea ndio bado hajaanza kuongea.
Wewe muongeleshe. Akishika muongeleshe.
Hello.
Hello,
Hello babe, mko wapi?
niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Yeah.
Ah, nimeambiwa mtoto analia.
Aye, mtoto wetu ali ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba?
Eh.
Sasa mbona majirani wananiambia ati mtoto analia kwa nyumba?
Sasa utasikiza mambo ya jirani kwa nini? Mtoto wetu ako kwa nyumba. Maybe ni wa nini, niko na yeye, maybe ni wa jirani.
Oh. Uko na yeye saa hii?
Eh,
Oh, sawa sawa.
okay. Na wewe uko aje?
Unaweza mpea, mimi niko sawa, unaweza mpea simu nisikie sauti yake. Hata akisema tu dada.
Kamelala.
Oh, amelala.
Eh,
Ah, sawa sawa. Sawa.
okay.
Anasema kwa nyumba.
Unasikia kwa nyumba na mtoto analala.
Bro, how do you normally operate with this lady?
Sasa na apply the rule of the jungle. Umeona? Sasa we mwenyewe umesikia ako kwa nyumba.
Anasema alitoka wanawe go. Yaani wewe hujui lakini wewe umekuja hapa wanawe go.
Mi nimekaa 1 hour because inaweza kuwa more than 1 hour.
Hii nyumba mnaishi wangapi?
Tunaishi tu na yeye. Imagine 1 hour.
Umeconfirm huku maybe kitchen wapi ako hizi area za ndani ndani?
Nimeconfirm, nimekuwa huko ndani.
Hayuko.
Huko ndani.
Hayuko.
Kitchen ndio sijakanyaga.
Lakini ziko hapo kitchen.
Haiwezi kuwa kitchen. Ah, hata nime Unaona hakuna mtu.
Hayuko.
Hakuna mtu.
So tufanyaje? Tungoje.
Tungoje tu maana unaona venye amesikia ati mtoto analia.
Then angalia huko kwa choo, maybe ako huko. Na hata pangi nyumba.
Ndio. Bafu iko empty, choo iko empty.
Umeconfirm kila mahali hayuko.
Hakuna.
We. Bro, fanya hivi hii. Mimi nataka ukuwe mwerevu. Wewe kuwa mwerevu kuliko huyu mwanamke. Tumpigie simu, umwambie wewe uko kazini na kuna kitu unataka akuangalie pale kwa nyumba. Mwambie mimi kuna kitu ulisahau na unataka akuangalie, sawa?
Aenda nitafutie. Kuja ma.
Ama unaona utafutie kitu. Toto utakula nini? Hata mama atakupea kitu chochote. Mpe kitu yoyote, mpe kitu yoyote hapo yenye anaweza atulie tu nayo. Mpe kitu asilie, juu pia akilia hapa watu wangu hawakubali mtoto alielie kwa kamera na bro, mpigie simu mdanganye kuna kitu umesahau na unaitaka sana.
Cheza na hii. Sawa.
Mpigie tu simu. Hata mtoto anadanganywanga na ufunguo. Ukimpea ufunguo ama siku hizi ama amezoea shilingi, mpee senti moja. Unaweza mwambia umesahau nini?
Naweza mwambia kuna vitu zangu za kazi.
Shika pesa. Unaweza mwambia umesahau nini?
Kama hizo nini documents za kazi aniangalilie.
Mwambie.
Akaniskanie.
Mwambie tu akufanyie kitu, akuangalie, akufanyie photocopy. Najua hiyo naye atarudi. Kama ako mbali atarudi kwa sababu atataka.
Yeah.
Mwambie tuangalie kwa kabati pale.
Yeah.
Mdanganye na kitu chochote. Ndio yeye. Shika. Toto. Toto, toto, toto. Usilie mama ajue uko area. Mapenzi walai.
Naona sasa hataki hata kushika.
Sasa ya shiki.
Halo, halo.
Hello. Yes.
Unaona ukiingia unaona kwa bedroom hiyo ni wardrobe ya juu.
Eh.
Kuna some documents za kazi.
Uh-huh.
Nataka ukaniskania alafu unitumie kwa via email.
Okay.
Si picha.
Uh-huh. Nini hizo?
Kuna documents hapo unataka nipigie tu picha alafu nitumie kwa WhatsApp. Kuna document kwa hiyo envelope ya white, si ya hiyo, si ya grey.
Okay. Oh, yeah, white. Okay. Umesema kwa bedroom yetu? Oh, ni sawa basi.
Sawa.
Okay.
Okay, na in the next 5 minutes nitakuwa natarajia nini hiyo nini nataka kutumia. Sawa?
Okay, ni sawa.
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 Sasa ukiona hivyo atakuja,
Eh, anaweza kuja.
Tufanyaje?
So what we do, I believe anaweza nipata peke yangu.
Tufanye hivi ndugu. Mimi nataka nikupee option mzuri. The best option, ukitaka kushika huyu mwanamke, si amesema ako kwa nyumba ako na mtoto? Ficha huyu mtoto. Sawa. Ficha huyu mtoto. Ficha huyu mtoto. Na wewe pia ujifiche mahali. Atakuja, alikuwa ameweka mlango kifuli.
Hakuwa ameweka nini kifuli.
Anaacha mtoto kwa nyumba, hata hawezi fikiria danger, hata mtoto anaweza pigwa na stima.
Bila padlock, no security purpose at all.
Security purpose ya stima. Ficha huyu mtoto. After umeficha huyu mtoto, akuje akiingia, umuulize mtoto ako wapi. Only that. Jifiche. So, amekwambia dakika ngapi?
Kitu kama dakika 3, dakika 5 hivi.
Hata maybe anaweza kuwa anafanya tu na watu wa plot. Maybe ako tu kwa hii plot. Hivi kuna kajama kana
Labda kuna mtu mwenye ameanza kuzoea hapo.
Sasa fanya hivi nani? Ficha huyu mtoto. Hata kama ni kwa jirani ama ni wapi mahali penye mtoto hatalia. Akuje hapo muulize maswali kuhusu mtoto ako wapi. Hata ama si tujifiche. Mimi naweza kaa na huyu mtoto huko. Nijifiche na mtoto huko, akiingia hapa wewe mwambie mimi nimengojea na nimekuja mimi peke yangu. Nimekuja hizo documents ama nataka uniambie nimeingia hapa mtoto ako wapi?
Ako wapi?
Mtoto ako wapi? Na wewe umekuwa wapi? Sasa hizi ni almost 1 hour na madakika.
Sasa si hata wewe tumekaa na wewe hapa Na bado hata hajakuja.
Tumekaa hapa like 20 minutes zinaisha. 20 minutes zinaisha. Sasa tuseme tu 1 hour 30 minutes amekuwa wapi? Nani tafuta mtoto, weka huyo mtoto mahali ukaa.
Ma, toa. Toa mama. Mama toa.
Mimi nimesema tena.
Toa.
Tunataka tushike
Mbaya.
Tunataka tushike huyo mwanamke tuone itakuwa whichever we are doing here. Just Sisi hatuna ubaya.
Toa.
Whichever sisi tunataka tu huyu mwanamke atasema aje by the advantage wanazaa wanafanya, they take this advantage kunyanyaza na kufanya vitu hazitakikani. Hii tabia ndo tunataka tuangamize. Hebu tuone akikuja atasemaje. Mimi nimesema thank you and I tune in for the next part. Tunakata kamera, akiingia tunaanza kurecord. Thank you. But next time, bye bye.